Mtazamaji wa Global TV, wakati tuko nje ya jengo hili tukawa tunasikia sauti ikizungumza kama mtu fulani anafundisha darasani. Na sisi bila hiana tukatupia jicho dirishani kuona, tukaona mwalimu anafundisha. Sasa tukajiuliza kwa nini mbona anafundisha kama hakuna wanafunzi darasani? Tulipoingia ndani tukakutana na mwalimu mtaalamu wa somo la Kiswahili kwa kidato cha sita. Habari yako mwalimu?
Salama.
Okay. Tumekukuta unafundisha darasani lakini hatuoni wanafunzi. Wanafunzi wako wako wapi? Na imekuwaje unafundisha kwa mfumo huo?
Wanafunzi wako manyumbani, tunafundisha kwa kutumia mfumo wa Zoom online. Mwanafunzi anakuwa nyumbani kwao, tunatumia ule mfumo, tunaingia online, tunawaconnect na wenyewe wanaingia online, then unaanza kufundisha.
Okay. Na wewe kama wewe una contact vipi sasa na wanafunzi wako? Kwa sababu najua tumezoea unamfundisha, unageuka, unamuona amekaa kwenye kiti kasinzia, unampiga na chaki. Sasa wewe una contact nao vipi?
Na contact nao yule ambaye anakuwa ananishikia simu, in case kama kuna kitu kimetokea, wanakuwa wanamuuliza sehemu ambayo hajaelewa, wanauliza, wanatuma message, wanaongea, wanaweka ile audio, wanaongea. Kwa hiyo kama kuna sehemu ambapo sijasikika, sijaeleweka, wanauliza. Na sehemu ambapo kuna wakati mwingine nakuwa na maswali pia nawauliza na wenyewe wana respond, wanajibu.
Wewe unasikiaje? Ile simu inakuwa na sauti kubwa au inakuwaje?
Inakuwa na sauti kubwa ukikaa ni audio, akiongea unamsikia, akiuliza unamsikia na mnajibizana kabisa.
Okay. Unamwasesi vipi mwanafunzi wako kama ameelewa ama hajaelewa?
Tunamwasesi baada ya kipindi tunatoa zoezi. Wanafanya yale mazoezi, wanayasubmit siku ya Ijumaa, Jumamosi inakuwa siku ya marking. Kwa hiyo zile kazi zao zote walizofanya wanatuma online kwa kutumia Zoom. Kwa hiyo unakuwa unapitia zile kazi kuangalia kama mwanafunzi alikuelewa au hajakuelewa.
Na mtu anapokuwa amekosea unafanyaje masahihisho?
Tunafanya marekebisho.
Je, unafanya masahihisho kwa wote ama kwa mtu aliyekosea?
Tunaangalia kama lile swali wamekosea wengi, tunakuja tunarudia kile kipengele. Kama ni mmoja amekosea kwenye kazi yake, tunakuwa tunafanya marekebisho kupitia kazi yake.
Imewachukua muda gani hasa mpaka kuelewa na kuzoea mfumo huu?
Almost kama mwezi mmoja tu yani.
Mwezi mmoja.
Yeah.
Changamoto zake ni zipi zilikuwa na mpaka hata sasa ambazo mnazo?
Changamoto tunazokutana nazo ni kwamba sometimes internet inaweza ikawa inasumbua. Wakati mwingine watoto majumbani unakuta wana ule uangalizi, kunakuwa na hali fulani ya usumbufu mpaka tena useto darasa watulie. Kwa hiyo kunakuwa kuna usumbufu, wengine unakuta wanasoma labda na wadogo zao, kwa hiyo inakuwa ni changamoto.
Wakati ninazungumza na mkuu wa shule ameniambia kwamba wakati wewe unafundisha ni kwamba ulikuwa unasikilizwa ama unafuatiliwa na wanafunzi 34 kwenye somo la Kiswahili wa kidato cha sita.
Ndio.
Hao wote mnawapigia simu?
Hapana, ukishatuma message kwenye group lao wanafahamishana, kwa hiyo inakuwa inaturahisishia kazi.
Okay. Na mtazamaji wa Global TV, huyu ni mmoja kati ya mwalimu ambaye tumemkuta akiwa akisaidiana vizuri kabisa kufundisha na mwalimu Samsia, mwalimu wa somo la Kiswahili. Atatuambia yeye ni nani, lakini pia ni nini ambacho alikuwa akifanya. Habari yako bwana?
Salama kabisa, habari yako pia?
Salamu, unaitwa nani?
Naitwa Mwalimu Fulmesi Levelian, ambayo ni mwalimu anayefundisha hapa somo la language kidato cha tano na cha sita.
Wewe ni mwalimu ambaye nimekukuta ukiwa na mwalimu Samsia akifundisha ubaoni pale.
Naam.
Na huo ni mfumo gani ambao mnautumia na ni namna gani ambavyo mnaweza mka contact na wanafunzi wenu ambao wako majumbani hivi sasa?
Huu ni mfumo baada ya wanafunzi kuwa wameenda nyumbani, ukaja mfumo ambao tunafundisha, unaweza kusema ni e-learning system ambao tunafundisha kwa njia ya mtandao. Ni mfumo ambao umeunganishwa kwenye simu ambapo mwalimu anakuwa ubaoni anafundisha, mtu mwingine anamshikia anafundisha. Kwa hiyo tunakuwa tuna record moja kwa moja, tuna focus moja kwa moja kwenye ubao, mwalimu anafundisha, mwanafunzi kule anakuwa anapokea kile mwalimu anachokifundisha kama vile yuko darasani kupitia simu yake mtu mmoja mmoja, na kila mwanafunzi akiwa nyumbani kwake au kwao.
Kitu ambacho nimekiona ni kwamba wakati wewe umeshika ile simu ni umeielekezea kwako, alafu kamera imeelekea kwa mwalimu. Wewe ndio unaowaona wanafunzi, mwalimu hawaoni wanafunzi. Ana contact nao vipi na wewe unamsaidiaje hapo?
Ya, kwa kuwa pia anayekuwa anashika lazima kidogo awe ni mwalimu, Kwa sababu mwalimu pia ndo anajua jinsi ya kufanya ile communication kati ya mwanafunzi na mwalimu. Kwa hiyo mimi wakati namshikia mwalimu anafundisha, mimi ndo nakuwa na monitor wale wanafunzi na jinsi gani wanavyo respond. Mfano mwanafunzi hajaelewa sehemu fulani, basi anaweza kaa yeye mwenyewe akafungua audio akauliza swali au akaandika ujumbe mfupi kwamba sijaelewa sehemu fulani, kipengele fulani. Kwa hiyo mimi hapa anayeshika na ndo namwambia mwalimu kwamba hem, rudia sehemu fulani. Kwa hiyo wakati nimemwambia rudia sehemu fulani, yeye atajua mimi labda ndio nimemwambia rudia sehemu fulani, wakati mimi nitakuwa moja kwa moja hapo hapo najibu kwa mwanafunzi yule ambaye ameniambia rudia sehemu fulani, sijaelewa.
Leo tumepata nafasi ya kuweza kufika hapa Madale Mivumoni, katika shule ya St. Patrick Mission High School, shule ambayo mwaka jana ilifanya vizuri katika matokeo ya kidato cha sita. Kama tunavyofahamu, Rais alitangaza kwamba tarehe 29 ya mwezi wa sita wanafunzi wa kidato cha sita watakwenda kufanya mtihani wa taifa. Sasa tumeona acha tuje tuzungumze mawili matatu na viongozi wa shule ili tuweze kujua wao wamejipanga vipi kuhusiana na kufanikiwa hasa kwenye mitihani hiyo, licha ya kwamba wanafunzi wamekaa nyumbani takribani sasa ni miezi miwili na kadhalika. Na unaitwa nani na hapa kwa leo najua uko shuleni na umekuja kufanya nini wakati tunajua shule zimefungwa?
Ya, asante kwa niaba ya mkurugenzi wa shule, lakini pia kwa niaba ya mwenyekiti wa bodi ya shule, mkuu wa shule, niko hapa kwa ajili ya kuweza kufanya maandalizi kama ulivyosema kwamba shule zinaenda kuanza rasmi tarehe 1. Sasa na kama zinaenda kuanza rasmi tarehe 1, manake tunafanya maandalizi kwa ajili ya kuwapokea watoto, na huwezi ukafanya maandalizi ukiwa umekaa nyumbani. Kwa hiyo tuko hapa shuleni leo sana sana tunafanya maandalizi muhimu ambayo tumeelekezwa na wahudumu wetu wa afya. Kwa hiyo maandalizi hayo ni pamoja na kufanya usafi, kufanya mazingira, kuhakikisha madarasa yamekaa sawa, kuhakikisha wanakofikia wanafika sehemu ambayo wanafikia sehemu nzuri. Kwa sababu tumeambiwa pamoja na kwamba wanasema corona imepungua sana, lakini lazima tuchukue tahadhari. Kwa hiyo tunajua corona ipo, lazima tuchukue tahadhari.
Okay.
Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kufanya maandalizi hayo muhimu.
Sawa sawa. Tunajua wanafunzi walikuwa wametakiwa kukaa nyumbani na wamekaa nyumbani mpaka hivi sasa tunapozungumza, na wengine wanatakiwa kufanya mitihani ya taifa. Mmeweka utaratibu gani hasa kwa wakati huu ambao wanafunzi wako nyumbani?
Bodi ya shule baada ya kufunga shule sisi hatukukaa kimya. Kwa hiyo shule kama bodi ya shule na mimi kama memba wa bodi ya shule, kwa hiyo tulichokifanya tulianza maandalizi. Kwa hiyo tumeanza maandalizi wakiwa majumbani, tulikuwa tunafanya maandalizi ya hapa na pale, ikiwa ni pamoja na kuanza kuwafikia huko huko walipokuwepo. Kwa hiyo watoto wetu tulikuwa tunawafikia wakiwa majumbani hawa kidato cha sita, na ndio maana leo tunajiandaa kuwapokea. Walimu wetu wameshajiandaa vizuri, tumeandaa walimu wetu, kwa hiyo wako vizuri kwa ajili ya kuwapokea watoto, viongozi pamoja na wanafunzi. Kwa hiyo wakati wakiwa likizo kwa muda huu wa miezi hii kadhaa hii miwili kama na siku 13. Kwa hiyo watoto wetu hasa kidato cha sita bado tulikuwa tunawafundisha, tulikuwa tunawafikia kwa njia ya mtandao, tulikuwa tunawatumia maswali, tulikuwa tunawasaisha, tulikuwa tunafanya vitu vingi. Ikiwa ni pamoja, yani vitu ambavyo vinahusiana na kujifunza. Lakini pia tuliwaelekeza kwamba wahakikishe kwamba wanafuatilia vipindi kwenye TV mbalimbali ambazo zilikuwa zinarushwa, pamoja na kwamba na sisi tulikuwa na mfumo wetu ambao tulikuwa tunawafikia watoto wetu. Kwa hiyo tulikuwa tunawafundisha kama ambavyo mmeona. Kwa hiyo watoto wetu wamejifunza, kwa hiyo wako vizuri. Kwa hiyo wakwetu hata kama wakija na imani kwamba tumejipanga vizuri na imani na Mungu atatusaidia.
Okay. Na ni utaratibu gani sasa ambao mmeuweka kwa ajili ya kuja kuwapokea? Najua umeniambia kwamba tayari mnafanya utaratibu wa hasa zile ambazo maelekezo yaliyotolewa na Wizara ya Afya, namna ya kuweza kujikinga. Na ni utaratibu gani mwingine ambao ninyi mko nao kwa ajili ya kuweza kuwapokea wanafunzi?
Utaratibu kwanza wa maelekezo ya Wizara ya Afya tumeyachukua yote kama yalivyo. Kwa hiyo moja ni kwamba mwanafunzi anapofika hapa ni lazima, sharti la kwanza, lazima awe amevaa hizo barakoa, lazima awe amehakikisha kwamba tuna sehemu ambapo akifika lazima anawe. Lakini kabla hajaingia humu ndani lazima tumpime. Kuna kipima joto ambacho tumekiandaa, unapima joto kuangalia joto lako liko sawa au haliko sawa.
Najua kwamba shule yenu ni ya boarding Na mmewaagiza hawa wanafunzi kuja na barakoa ngapi, kuja na sanitizer ngapi, na mmewajulisha kwa mfumo gani?
Mfumo tunaofanya mawasiliano ni mawasiliano ya siku hizi ya teknolojia ya simu. Kwa hiyo barakoa ngapi, kwa sababu hivi vitu vinaenda kitaalamu, kwa sababu kuna aina nyingi za barakoa siku hizi. Kwa hiyo sisi tumewaagiza wazazi, kwa sababu wazazi pia na wenyewe kuna wengine ni madaktari. Kuna barakoa ambazo wanasema zinafurika, unaweza ukaivaa ukaifua. Kwa hiyo tumewaagiza kama anaweza akanunua tano ngapi ataweza mwenyewe. Kuna zingine ambazo wanasema ukishaivaa baada ya masaa kadhaa unaitupa. Kwa hiyo tumewapa option wazazi vyovyote vile.
Hakuna limitation yoyote ambayo pengine mmefanya kwamba kila mwanafunzi aje na barakoa 10, waje na sanitizer 10? Hakuna limitation ya hivyo?
Ya, tumewaagiza kwa maana ya kwamba angalau zile barakoa ambazo ni za kufurika tumesema 10 kwa sababu ya mwezi mmoja. Tumewapa limitation, lakini tumewapa uhuru. Sanitizer akadirie, kwa sababu anajua hizi ni vitu vya kuweka kupaka mkononi. Akadirie yeye, kwa sababu tunasema wakati huu hakutakuwa na sharing ya vitu, yani kushirikiana, yani kupeana vitu kwa azimana. Yale maisha ambayo tumezoea ya Kitanzania tunasema ni peasant life. Haya maisha mwa temu hii hayatakuwepo. Kwa hiyo kila mtu atakuwa na vitu vyake.
Okay. Vipi kuhusiana na suala la ada, kwamba maelekezo yakoje wanapokuja shuleni?
No, sisi watoto wetu wengi walikuwa wameshalipa ada na wote almost walikuwa wameshamaliza ada. Kwa hiyo hakuna maelekezo mengine nje ya ada kwamba kama kulikuwa na ada ambayo alikuwa anadaiwa mzazi tunamwomba alipe. Kuna wengine ambao hawakulipa. Unajua shule zetu hizi zinaendeshwa na ada za watoto hao hao. Kwa hiyo kama kuna ada ambayo itakiwa alipe mzazi, tumewambia walipe ambayo alikuwa anadaiwa. Kwa yule ambaye alikuwa anadaiwi, no, hamna maelekezo zaidi ya hapo, kwa sababu sisi tumewaelekeza tu waje na hivyo vitu ambavyo ni vya msingi. Ndio maana tukiangalia message ambayo tumewatumia message kuhakikisha kwamba wanaleta hivyo vitu.
Okay. Vipi kuhusiana na suala la ada, kwamba maelekezo yakoje wanapokuja shuleni?
No, sisi watoto wetu wengi walikuwa wameshalipa ada na wote almost walikuwa wameshamaliza ada. Kwa hiyo hakuna maelekezo mengine nje ya ada kwamba kama kulikuwa na ada ambayo alikuwa anadaiwa mzazi tunamwomba alipe. Kuna wengine ambao hawakulipa. Unajua shule zetu hizi zinaendeshwa na ada za watoto hao hao. Kwa hiyo kama kuna ada ambayo itakiwa alipe mzazi, tumewambia walipe ambayo alikuwa anadaiwa. Kwa yule ambaye alikuwa anadaiwi, no, hamna maelekezo zaidi ya hapo, kwa sababu sisi tumewaelekeza tu waje na hivyo vitu ambavyo ni vya msingi. Ndio maana tukiangalia message ambayo tumewatumia message kuhakikisha kwamba wanaleta hivyo vitu. Ya, hatujawaambia labda uje na hela, uje na nini. No, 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 no.
Na hakuna maelekezo ambayo yanasema kwamba mwanafunzi atakapokuja shule aje na 300,000 kwa ajili ya ada, na inafika hatua sasa mzazi anasema inakuwaje tupeleke tena 300,000 wakati sisi wanafunzi wetu walikuwa tayari wameshamaliza ada kabisa. Hili linakuwaje?
Nimeona baadhi ya shule, lakini sisi kama bodi ya shule hatujaelekeza hayo. Ya, bado hatujaelekeza. Kwa hiyo kama kuna maelekezo mengine ambayo yametoka nje ya bodi ya shule ambayo nazungumza mimi kwa niaba yake, sidhani kama yapo, lakini tunaelekeza kama kuna mtu ambaye alikuwa anadaiwa. Ya, kwa hiyo kama kuna mtu ambaye alikuwa anadaiwa lazima alipe. Lakini pia nimeona kuna baadhi ya shule naona wameagiza agiza hizo hela, kuna wengine wameagiza mpaka hela zaidi ya hapo. Of course ni kwa ajili ya kuhakikisha wote ambao wameagiza, ingawa sio sisi, kwamba kama kuna watu ambao wameagiza watu waende na hela kwa wakati huu, shule nyingi hasa hizi binafsi hizi zimeyumba kiuchumi, kwa sababu shule zote hizi za binafsi zetu hizi zinaendeshwa na ada za wanafunzi. Nje ya ada huwezi ukaendesha hizi shule. Kwa hiyo nakumbuka wakati tunafunga shule mwezi tarehe 17 ndio tulikuwa tunaelekea mwishoni mwezi wa 4 tulitakiwa tufunge shule. Kwa hiyo tulikuwa tunaelekea mwishoni mwa ile term ya kwanza. Kwa hiyo shule nyingi zimekutwa ni sehemu ambazo tayari wameshafanya manunuzi, wameshafanya nini, wameshaandaa hela ya mishahara. Kwa hiyo ndio maana sasa imefika mahali shule zimeyumba. Kwa hiyo sisi hayo maelekezo hayapo, ya hatujaelekeza hivyo kama bodi ya shule. Kwa hiyo labda kama kuna sehemu nyingine ameelekeza labda uongozi wa shule, taaluma na nini, hatujapewa sisi. Lakini kama wameelekeza watu wa taaluma, wamekaa labda wameona kwamba kuna umuhimu wa kuja na kiasi fulani kwa ajili ya kuwasaidia vijana wetu na crash na program, hayo ni mambo ambao wao wanazungumza na wazazi.
Okay.
Kwenye wakati huu wa Corona, baadhi ya shule tumesikia walimu wakilalamika kwamba mishahara hawajalipwa na nini. Vipi kuhusu ninyi hapa?
Hilo ni obvious kwa shule nyingi, lakini kwa sisi hapa tumemanage kuwalipa mishahara walimu wetu, na ndio maana hata ukija Jumapili utawakuta walimu wetu hapa. Kwa hiyo tumetumia njia zingine mbadala kuhakikisha kwamba tumewalipa, lakini ni kweli, ukweli usiopingika ni kwamba tumeyumba lakini sisi tumejitahidi angalau tumemanage, tumewalipa walimu wetu, tumewalipa kila ambacho tulikipata, na ndio maana walimu wetu wanaendelea kuwepo, na ndio maana sasa hivi umewakuta walimu hapa wanafanya kazi na wengine wanaendelea kuja na wataendelea kuja. Kwa hiyo ni kweli hii imesheki kidogo kwenye private kwa sababu tulitegemea kukusanya ada mwezi wa 4. Kwa hiyo bodi ilikaa ikaona kwamba hatuwezi kukaa tu kimya hivyo, watoto wangeishije, walimu wetu wana familia, wana nini. Kwa hiyo tuliweza kila ambacho tulikiweza, ingawa hatukuweza kumanage labda kuwalipa kama ambavyo wamezoea kulipwa, lakini tulijitahidi tukafika level ambayo tuliweza angalau walimu wetu na wafanyakazi wetu wakapata kila ambacho tulikuwa tumekikusanya.
Labda neno lako la mwisho sasa.
La mwisho ni kwamba tunawakaribisha shuleni kama nilivyosema, kwa niaba ya mwenyekiti wa bodi ya shule, mimi ni mjumbe wa bodi ya shule. Kwa hiyo karibuni sana shuleni kwetu. Shule yetu imekuwa ya 4 kimkoa wa Dar es Salaam mwaka jana na imekuwa ya 19 kitaifa. Lakini pia mwaka juzi tulitoa mwanafunzi wa kwanza kitaifa kwenye masomo ya sanaa. Kwa hiyo unapozungumzia mabingwa wa masomo ya sanaa, maana ya kwamba masomo yale ya arts ni Patrick Mission. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wenye watoto. Sisi tuko Mivumoni Madale, waleteni, bado nafasi zinapatikana za form 5, bado nafasi ni chache sana kwa kweli, kwa sababu sisi tayari tulishachukua madarasa yetu tayari, tulisha arrange, kwa hiyo kuna nafasi chache sana. Kwa hiyo mwenye mtoto anayehitaji kwa ajili ya combination za HKL, HGL, HGE, EGM na EKA, karibuni sana. Lakini tuendelee kuchukua tahadhari. Corona kama wanavyosema wataalamu wa afya bado ipo, tuendelee kuchukua tahadhari. Lakini mwisho corona isitufanye tukawa watu wa kulalamika. Tuendelee kufanya kazi. Tufanyeni kazi tena kwa nguvu. Corona isiwe chanzo cha kulalamika na kuendelea kushusha uchumi wetu. Tusikubaliane na hilo kama watu wengine wanavyosema. Corona itaendelea kuwepo na tuendelea kuishi nayo. Kwa hiyo tuchape kazi. Karibuni sana Patrick Mission shuleni. Sisi tunawapenda sana na watoto wetu tunawahakikishia kwamba mtakaporudi shuleni, shule yenu imejipanga vizuri kwa ajili ya kuwahudumia, na hata wazazi wote tunawahakikishia kwamba watoto wenu watafanya vizuri, na sisi tuko tayari kuwasaidia. Walimu wetu wako tayari kuwasaidia. Walimu wetu wamejipanga kuwasaidia watoto kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri na kuwasaidia kwa maana ya kisaikolojia na kimtihani pia. Kwa hiyo sisi watafanya vizuri na tunahakikisha wanaenda chuo kikuu mwezi wa 10. Kwa hiyo mjipange, tunawashukuru sana. Karibuni sana Patrick Mission. Karibuni sana, karibuni sana.
Miongoni mwa maswali na miongoni mwa malalamiko ambayo wazazi walikuwa wakiyazungumza kuhusiana na pengine maelekezo yaliyotolewa na uongozi wa shule ya St. Patrick Mission High School iliyoko hapa Mivumoni, Madale, Dar es Salaam. Kaimu mkuu wa shule hii ametoa maelekezo na amezungumzia hoja hizo. Nikutakie tu wakati mwema. Mimi ni Calvin Nyorobi na nyuma ya kamera ni Robert Asgard. Tumekuwa pamoja kufika huku leo. Ubarikiwe sana na wakati mwingine, kwa heri.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677 066551 au alama ya kujumlisha 86138297 21527.